Kutokana na wengi kuangalia sasa hivi Harmonize anatoka na nani, tunaona ESMA ndiye anayehusishwa kutoka kimahusiano na Harmonize. Sasa tunaona aliyekuwa mpenzi wa Harmonize, hapa anazungumzia Kajala, ameweza kuandika ujumbe na hii inaashiria kabisa kwamba amebariki mahusiano ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Unajua ameandika nini Kajala? Kaa nami mwanzo mwisho, lakini pia hakikisha una subscribe kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Kajala ameandika hivi: sio kila mwisho ni mwisho, nukta, kuna mwisho ambao ndio mwanzo. Yaani sio kila mwisho ni mwisho, kuna mwisho ambao ndio mwanzo. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba amekubali kwamba huu sasa hivi ndio mwanzo wa Harmonize kuendelea kufanya vitu vingine, kwa sababu ukiangalia kwa makini tunaona kabisa kwamba Harmonize baada ya kuachana tu na Kajala tunaona ameweza kufuta tattoo, lakini pia tunaona ilikuwa ni kitu kikubwa sana kumchora mtu tattoo katika mwili wako, mtu ambaye unampenda, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize au sio, alikuwa anamchanganya sana Kajala. Lakini sasa Kajala inaonekana kipindi kile ambacho alikuwa katika ugomvi na Harmonize, tunaona Harmonize alikuwa anajishusha na pia alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anaomba msamaha Kajala, na Kajala alikuwa anafurahia sana kuona kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye alikuwa anajishusha kwa ajili yake. Sasa kilichokuja kutokea bwana ni kwamba Kajala bwana ni kama ameamua ku give up, amekata tamaa, lakini pia inaonekana kabisa kwamba ameamua mambo yaendelee kuisha. Sasa baada ya kuandika hivyo, mmoja akaandika kwamba Kanumba she convinced me mama Pau bana, jifunze lugha bana. Ehe, mmoja akasema jamani kabinti fulani na sasa hivi utaanza kuandika Kiswahili Kiingereza vingi kumbe hujui she or he. Mwingine anasema kwamba Kanumba ni she ama he. Haya bwana, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Ehe, kumbuka ni kwamba aliwahi kuandika caption kwamba Kanumba ndiye aliyemconvince kuingia katika Bongo Movie. Mmoja akaandika kwamba kwa namna moja ama nyingine Kajala bado sana, au sio? Yani Kajala bado sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuandika Kiingereza yeye bado sana. Sasa kutokana na kitu hicho, kwa upande wa pili tunaona Harmonize ameonekana kuwa na mahusiano na ESMA na inasemekana kwamba hata ujumbe ambao ameweza kuandika Esma Platnumz inasemekana kwamba huo au sio, huu ujumbe au sio, ni kama ameandika Harmonize, yani alichokiandika ESMA kwamba time is life. Ehe, au sio, uki waste time utakuwa na waste your life. Kwa ndo kitu kama hicho hapo. Sasa wengi wanasema kwamba huu ujumbe aliuandika Harmonize na wala hawezi kuandika Esma Platnumz. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba Kajala amegundua everything ambavyo vinaendelea katika mahusiano mapya ya Harmonize. Lakini pia yeye ashatusanua kwamba yupo katika mahusiano na Mkenya mmoja. Au sio? Na kuna namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba watu wameonekana kuongea vitu vingi sana, au sio? Kwa hiyo yeye ameamua kutoka kimahusiano na Mkenya, na pia kwa namna moja ama nyingine ameonekana ku give up. Unajua mtu akisha give up manake amekata tamaa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inabidi akubaliane na kila kitu, au sio? Na kwa upande mwingine inaonyesha kabisa kwamba ameonekana kukubaliana na yote, au sio? Kwa sababu kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba yeye alitegemea Harmonize angeweza kujishusha tena kama ilivyokuwa zamani, lakini kwa bahati mbaya mambo yakageuka, na sasa hivi Harmonize inaonekana siri ya kuachana na Kajala ni ESMA. Yaani Kajala kuachana na Harmonize inasemekana kwamba ESMA alikuwa karibu sana na Harmonize. Ndio kitu ambacho kilimfanya Kajala aweze kukasirika na kuweza kukaa mbali na Harmonize. Na kwa hiyo sasa hivi naendelea kusema kitu kimoja ni kwamba kama hili penzi la ESMA na Harmonize likiwa kubwa, basi itakuwa ni babu kubwa. Kwa upande wa Harmonize itatengeneza pesa nyingi sana, lakini pia tangoma akizitoa watu watakuwa kwanza kuangalia ni kitu gani. Lakini pia kama tangoma alipokuwa anamshirikisha Kajala kipindi kile kama video vixen, akimweka pale ESMA, basi itakuwa Fresh kabisa. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.